Kuna vitu vingi ambavyo vijana wa siku hizi huwa vinatutofautisha na vijana wa zamani ambao wanaweza kawa ni wazee au kaka zetu wa sasa. Ni vitu vingi sana, lakini moja ya kitu kikubwa sana ambacho kinatumika kama alama ya utofauti kati yetu na wao ni kwamba vijana wengi tunaposaidiwa kipindi hiki huwa tunajikweza zaidi na kusahau wale waliotubeba nyuma. Pindi mafanikio yanapokuja katika upande wetu, tunajiona sisi ndio tunaoweza kila kitu na kusahau baadhi ya watu ambao walitumia nguvu zao kubwa sana nyuma kutushika mpaka kufikia sehemu tulipo. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaikumba zaidi tasnia ya muziki nchini Tanzania, nikimaanisha Bongo Flava na wadau wake kwa ujumla, kwa sababu madogo wengi ambapo wanashikwa mkono na kufikia hatua fulani, basi hujiona kama wao ndio walioshika soko na dunia kwa ujumla iko kiganjani mwao, jambo ambalo ni totally wrong, ni uongo na ni tofauti kabisa na uhalisia, kwa sababu mafanikio ya mtu yoyote yule, hasa katika hizi nyanja za burudani ambazo tunajua mmoja anamtegemea mwenzie, hutegemea zaidi na zaidi maisha ya mtu mwingine husika. Chukulia mfano, kama ingekuwa kila msanii anasema amefika pale alipo kwa nguvu zake mwenyewe, tungekuwa wapi? Na hiki ndo kitu ambacho amekuja kukitofautisha Tundaman na vijana wa siku hizi na kuwadhihirisha kabisa, kuwadhihirishia kwamba wakati mwingine mtu anapofanya jambo kwa upande wako hakuna budi kutoa shukrani. Lakini pia Harmonize amekuja kututhibitishia kwamba unapofanya kazi na mtu mzima haimaanishi kwamba wewe ndo kila kitu ama wewe ndiye mtu ambaye umemfanya awe hapo wakati yeye alishakuwa na jina kabla hata wewe hujafikiria kuwa sehemu husika. Natumai hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo nimekuletea bonge moja la elimu ambayo tunajifunza kupitia wasanii hawa wawili, Harmonize pamoja na Tundaman. Harmonize ni mdogo kwa Tundaman kiumri, lakini pia hata kiukongwe kimuziki. Lakini ametumia busara mara baada ya kufanya project na Tundaman inayoitwa Badman ambayo imezaa matunda kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini Tundaman pia akatumia busara kubwa zaidi ya kumheshimu mdogo, na hasa katika kipindi hiki ambacho project yao yeye anaamini kwamba imefika mbali kwa sababu ya huyu dogo. Nini kimenifanya mpaka leo nikusogezee hii video na kukuonyesha kwamba mkubwa na mdogo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutegemeana? Hii inatokana na post ambayo aliiweka katika Insta story yake Harmonize na kuandika ujumbe unaosomeka hivi: Happy to see my brother Tundaman back 5 days number 1 on trending everywhere. Love you G. It's time to make family proud and happy again. Captain never die. Akimaanisha kwamba nafurahi kumuona kaka yangu Tundaman akirudi tena katika chati za nyimbo bora 5 za juu katika mtandao wa YouTube, yani zinazofuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube kila sehemu. Anasema upendo kwako na udumu kwetu kati yetu wote, kaka yangu, kwa sababu ni muda wa kuifanya familia ijivunie wewe na kuwa na furaha zaidi tena na tena, kwa sababu nahodha hawezi kufa. Mara baada ya posti hiyo ambayo aliweka Harmonize kumshukuru ama kumpongeza kaka yake Tundaman, na Tundaman na yeye akaja akaweka ujumbe mzito sana ambao kiuhalisia ndio umenifanya nije nikumbuke ule usemi unaosema mtu mzima unapokutana na mdogo haimaanishi mdharau mdogo. Na hiki ndicho alichokuja kutufundisha Tundaman. Jambo la msingi kujua alichofanya Tundaman na mambo mengine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, na kumkumbusha kwamba Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Anyway, Tundaman akasema thanks mdogo wangu Harmonize kwa hizi pongezi, ila wewe ndio unahitaji pongezi nyingi zaidi kwenye hii heshima kubwa ninayopewa kwenye nchi yangu na nchi zingine. Wewe mdogo wangu Harmonize umeweza kuniprove wrong kuwa trending namba 1 anakaa mtu yeyote. Mimi nilijua namba 1 ni kwa watu wachache tu. Thanks kwa kujitoa, kusupport ngoma niliyokushirikisha. Kama yako nimefika namba 1 mpaka Qatar, nchi yenye kombe la dunia, bila kuandika barua. Wengi wanakupiga vita ila hawajui wanayempiga vita analindwa na moyo wake mwema. Allah hawezi kukuacha peke yako. Amin, niamini mimi.
Watu unaowasaidia pale kwako bila kamera, bila plomo, pamoja na mimi nikiwemo, ni jambo kubwa na Allah atakupa mara mbili zaidi. Thanks kwa kunipambania na sikulipi chochote, ila kuwa na moyo huo huo, maana moyo wako ndiyo kinga yako. Mi naamini mti wenye matunda, akaweka dash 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 dash, ikimaanisha kwamba mti wenye matunda ndiyo unaopiga mawe. Harmonize akaja ka comment na akasema Captain never die, moja kati ya ujumbe mzito kabisa ambao aliuweka. Na watu wengine nasema tena utakaa hapo hii wiki yote nzima, ngoja niweke repeat mpaka jioni. Yes, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kuonekana. Of course Badman imesapotiwa na watu wengi sana, ni bonge moja la project ambayo Tundaman alishazungumza kabla hata haijatoka kwamba moja kati ya watu ambao waliitabiria makubwa hii nyimbo alikuwa ni Harmonize, ambaye alisema hii nyimbo ni kubwa sana brother, tusiichukulie kawaida, ni bonge moja la ngoma, hivyo tunatakiwa kufanya video ya tofauti sana. Tundaman anasema yeye alichukulia ni kawaida kama ni ngoma kama ngoma nyingine, na kama alivyojieleza kabisa kwamba Harmonize amekuja kumthibitishia kwamba trending namba moja anaweza kakaa mtu yoyote, si kwa ajili ya baadhi ya watu tu. Mtu yoyote ambaye anafanya kazi nzuri anaweza kakaa number one on trending. Kwa sababu hiyo basi akamkumbusha Tundaman kwamba ni muda wao, ni zamu yao, ni wakati wao ambao na wao pia wana uwezo wa kukaa trending, na Qatar ikasimama kwa kumweka namba moja on trending. Tundaman anasema sehemu ambayo ameweka joking kidogo hapo, amesema eneo ambalo linabeba ama linakumbatia kombe la dunia kwa sasa si jambo dogo. Lakini sambamba na hicho hicho hapa, kitu ambacho tunajifunza ni kwamba haijalishi umekuwa kwenye game ama kwenye kitu fulani ambacho nakifanya, either wewe ni videographer, photographer, cameraman, electronic expert na mambo mengine mengi, social elite expert na vitu vingine kibao, haimaanishi kwamba uwepo wako katika eneo husika ama katika category unayoifanya kukufanya udharau watu wengine kwa sababu wewe ni bora kwa namna moja ama nyingine unaojitizama. Lakini haimaanishi kwamba wewe huwezi kufika hatua ambazo wengine wamefikia unaowaona ni bora kuliko wewe katika kile unachokifanya. Tundaman na Harmonize wamekuja kututhibitishia hili kwamba tukishikamana, wewe ulioko chini na yule aliyeko juu, tuna uwezo wa kufikia sehemu moja kubwa sana. Lakini pia ile dhana ya kunyanyasana, ya kudharauliana, ya kubezana na kufikia mbali zaidi kudhalilishana na kutukanana inakuwa haina nafasi sana. Hiki kilichofanyika sasa ni ishara tosha kwamba na sisi tunahitaji kufika kimataifa zaidi, tukiwa tumeshikana mikono, tukiwa tunaungana mkono na kupeana nafasi kwa kiwango kikubwa zaidi kama ambavyo ndugu zetu Tundaman pamoja na Harmonize wamekifanya. Mimi nadhani unaweza kuwa umejipatia funzo kubwa sana hapa. Legend anapokutana na new schools, nadhani tunaweza kuwa nafanya kitu moja kikubwa sana kama kilichofanyika sasa. Maoni yako ni muhimu zaidi na una nafasi ya kutoa maoni yako. Ndugu mpenzi mtazamaji, tuachie ujumbe wako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki, huku ukiwakumbusha Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.